Okay, huyu ni Queen ambaye anadai talaka kutoka kwa Daktari Mwaka. Lakini ushajiuliza kwa nini Dr. Mwaka amekuwa akitia ngumu sana, yani anamkazia kinoma noma huyu mwanamama kumpatia talaka yake? Hebu ngoja kwanza. Mimi nataka tuzumu hii picha kwanza. Alafu tukishaizumu huenda tukapata jibu. Hii ni picha ya kwanza ambayo tunaiangalia kwa karibu, na hii ni sura ya Queen, mwanamama mwenye umri wa miaka zaidi ya 30 hata na 5 hapo. Lakini sura yake ndo hiyo hapo, ambapo akikaa na watoto wengine wenye miaka 20 na ngapi hapo, wanaweza kaonekana wao ni wakubwa kuliko huyu mwanamama kutokana na urembo aliyokuwa nao. Sawa? Sasa tuangalie katika picha nyingine, Queen anaonekanaje. Angalia vizuri hiyo picha, Alafu angalia yale maeneo fulani hivi hapo pembeni kuna curves fulani ambazo zimejichonga kweli kweli. So kwa kifupi ni kwamba Queen ni bonge moja la mwanamke ambaye ni mrembo. Unajua unaweza kuna uzuri alafu kuna urembo. So Queen yuko na hivyo vitu vyote. Kwanza ni mzuri and then ni mrembo. Sasa tunapata hisia kwamba Daktari Mwaka bana anashindwa kabisa kuachilia talaka itoke kumwelekea huyu mwanamama kwa sababu ya urembo alionao. Lakini pia tukijaribu kumsikiliza Queen, kumfuatilia kwenye mitandao yake, tunagundua kwamba huyu mwanamama mbona design kama ni mwanamama mwenye busara, mpole, anaongea taratibu. Sasa inakuwaje anadai talaka kutoka kwa Daktari Mwaka na daktari anagoma hapa? Inakuwaje? Kuna nini hapa kiko sawa? Nani hayuko sawa? Ni Queen ama ni Dr. Mwaka? Kwa sababu tushaona Queen yuko polite, lakini Daktari Mwaka, yani we don't know, kwa sababu hatuwezi kujaji chochote kwamba kwa nini fulani na fulani wameachana. Mwisho wa siku kuta za nyumba yao ndo zinajua nani mkorofi. Unaweza kumuona mdada mzuri anacheka mcheshi huku nje, lakini akifika ndani anakuwa ni balaa, yani ni mashine ya kuzungumza. So haya yote sisi hatuyajui. Lakini kama Daktari Mwaka kweli vitu ambavyo Queen amekuwa akivifanya vimekuwa vikimchukiza mpaka yeye kuweza kuwa mbali na familia ya Queen, nikimaanisha Queen mwenyewe pamoja na watoto wake, basi inawezekana uzuri wa Queen ambao yuko nao na unamuona nao hapa ndio umekuwa ukimchanganya Daktari Mwaka mpaka kushindwa kumwacha Queen aweze kutoka na kuendelea na maisha yake. Na nikukumbushe tu kwamba Daktari Mwaka pale tu atakapotoa talaka, yani pindi tu atakapoachia talaka, basi Queen yuko free to go na ana uwezo wa kuingia katika mahusiano yoyote anayoyataka yeye, kwa sababu atakuwa ni yuko free. Lakini kwa sasa hivi bado yuko kwenye kifungo cha ndoa, na yeyote yule atakayemuoa Queen basi atakuwa yuko katika mzozo na Daktari Mwaka, na ndio maana Daktari Mwaka amekuwa hataki kutoa talaka. Hii inatafsirika kwamba Dr. Mwaka bado anampenda sana Queen, lakini Queen hataki kabisa kuendelea na hayo mahusiano kwa sababu imeshamfika kooni na anaona hakuna haja ya kuendelea kwa na mahusiano na mtu ambaye anakaa muda mrefu hawezi kuja nyumbani kwako, lakini pia matumizi yamekuwa hayatoki. Huo ni kwa mujibu wake mwenyewe. So akiwa kama mama ana mahitaji mengi sana, ana watoto ambao wanahitaji pia mahitaji, ukiachilia mbali chakula pamoja na mavazi, kuna mahitaji mengine mengi kweli kweli. Kama unavyoona ni mrembo, kwa hiyo ili kumaintain urembo wake basi inahitajika fedha, lakini sasa kama hiyo fedha haipatikani inakuwa ni kisanga kingine, umeelewa? Lakini Dr. Mwaka yeye anaonekana yuko zake busy na mke wake mwingine ambaye anaitwa Shimi, na hiki pengine ndo kimemfanya Queen aweze kudai talaka yake kwa nguvu sana, kwa kuona kwamba mbona daktari yuko busy na familia yake, wanaenda vacation, wanakula raha, hela inatumika, and then mimi ambaye niko hapa na watoto wa Daktari Mwaka ambao wengine hata sijazaa mimi, sikumbukwi kwa chochote wala kwa lolote. So hii imekuwa ni case nyingine ambayo imekuwa ikimdisturb sana Queen katika kipindi chote ambacho amekuwa akivumilia kwenye hiyo ndoa ambayo mwenyewe amekuwa akicount kama ni ndoa ya mateso. Lakini kwa sasa hivi status ya Queen ilivyo ni kwamba bado anaendelea kufight ili aweze kupatiwa talaka yake na jimbo liweze kuwa wazi mazima. Lakini wakati huu hapa ambao Queen amekuwa akiendelea kusubiria talaka yake, I hope kuna usumbufu ambao amekuwa akiendelea kuupata katika inbox na sehemu nyinginezo ambazo watu wamekuwa wakiendelea kumfikia. So ili kuweza kwa block hao watu wote, Queen alichokifanya akatupostia hii post hapa. Nataka muione na watafutie hiyo posti muione. Hii posti bwana Queen ameiposti na akaandika picha kwa udhamini wa shemeji yenu mpya. Sasa hapa bwana kuna mawili. Moja, huenda anataka kumrusha roho mtu, lakini pili huenda ikawa anataka kuwa block wale watu ambao wamekuwa wakiendelea kumsumbua kule inbox. Na kama unavyoona ya mazingira ni kama yuko hoteli hivi. So ametusanua kwamba picha imepigwa na shemeji yetu mpya.
Sasa comments ziko 700, watu wanazungumza nini basi juu ya caption hii hapa ya Queen? Kuna huyu anakuambia safi sana, nafurahia kuona mwanamke mwenzangu hulii tena, una enjoy na Mungu anakusimamia kwa kila hatua. Acha huyo anajifanya Mungu mtu aone Mungu alivyo wa ajabu, utafanikiwa mpaka ushangae. Lakini pia kuna huyo hapa anakuambia siku hizi ukiachwa hakuna kulia, unaoga, unaenda unaoga bwana na unakuja, unarudi tena soko. Huo ni msemo wa Wakenya wanaupenda sana. Lakini kuna huyu anakwambia mwanamke ukiachika katika umri huu huwa na nyakati chache sana za kuyafurahia maisha ya mahusiano. Chansi ya kuheshimiwa tayari imeshapotea, bado chansi moja tu ya kutumika kama jamani, watu wanaandika maneno magumu kweli kweli. Kuna huyu anakwambia Queen, oh, okay. Kuna huyu anasema kwamba kumbe Dr. Mwaka alilaumiwa bure tu, bibie aliyaficha maisha halisi, sasa kila kitu kiko wazi. Ni mwanamke wa aina gani? Alikuwa rahisi Dr. Mwaka kuendelea na mwanamke huyu, lakini pia mwanaume yeyote mstaarabu. Anyway, kila mtu anaandika mawazo yake. Na kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wanalaumu kwamba kwa nini Queen amuoneshe mpenzi wake. Sasa jamani, mtu yuko single, kwani akimposti mtu wake kuna shida guys? Hebu acheni hizo bana. Alafu hajamuonesha hapo, hajaonesha hiyo picha. Vipi kama anawafull, eh? Vipi kama anawazingua tu ili muendelee kumfuatilia? Kwa sababu siku hizi bana watu wanafanya chochote tu ili kuweza kutrend, kupata umaarufu zaidi. Na kama mnavyojua, ukipata umaarufu zaidi, namba zikiongezeka ndivyo unavyozidi kupata deals. Kwa hiyo Queen sasa hivi anategemea jina pamoja na numbers ambazo anazo kwenye ukurasa wake wa Instagram, apate deals, apate matangazo, apate pesa, apate ubalozi, aendelee kuuza keki zake, aishi maisha yake. So anaweza akafanya kitu kufollow around, alafu mwisho wa picha mwenzenu ana gain hela, ana gain kazi, ana gain deals, nyinyi mnakaa hapo kubaki kuendelea kumlaumu na kumsakama na maneno, huyu hivi, huyu vile, lakini mwenzenu tayari ameshapata kile ambacho anakitaka, mmeshamfollow sana. Kwa hiyo maisha yanaendelea kwa upande wake, wakati ninyi mnaendelea kumlaumu. Lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine, tangu achike siku hizi amekuwa anatupostia moments za furaha sana, tofauti na zamani. Alikuwa hata kuposti yenyewe anaposti kwa manati sana, kwa sababu hana cha kuposti, ataposti nini? Lakini siku hizi unaona furaha usoni mwake inaonesha tu jinsi gani ambavyo moyo wake umejiachilia, moyo umetulia, moyo umerelax. Unajua furaha ikiwa moyoni hata usoni itaonekana, lakini furaha ikiwa usoni alafu moyoni haipo, basi hilo tabasamu lako lazima litaonekana tu kwamba ni fekero, una fake. Kwa wataalamu wa mambo akikuangalia tu wanagundua kwamba this is not real.
Mambo vipi? Niko ndani ya Toyota Hilux ya 2016. Gari hii bwana, gari ya diesel. Hii gari bwana ina cc 2700.
Ukiachilia mbali tu uzuri wa Queen, lakini pia hata sauti yake iko vizuri sana. Kwa hiyo kwa wale watu ambao mnataka mabalozi, mnataka matangazo na nini, I hope Queen ana uwezo mzuri sana wa kuwafaa katika matangazo yenu endapo mtanegotiate na kukubaliana deal, mkakubaliana bei, basi atawafanyia vizuri, kwa sababu sikiza hiyo sauti yake bana, sauti kama kinanda.
Lake la kwanza kabisa nataka nitajie yeye timu gani hapa Tanzania, alafu tutajua wajanja kina nani. Sio kwamba nimevaa nyekundu ndo useme mimi Simba.
Hiyo ndo sauti ya Queen, mwanamama ambaye sasa hivi anatafuta talaka.
Aesthetic Spa.
Na matangazo ndo kama hayo, deals zinaongezeka kila siku. Mwanamama anaishi maisha mazuri sana yenye furaha na amani kwa sasa hivi. I hope stress zimeshakaa kando, kwa sababu unaona ana smile, anaishi vizuri, moyo umejiachilia, moyo uko vizuri, umetulia. Hakuna kitu cha thamani kwenye maisha yako kama amani ya moyo wako. Unaweza ukawa na hela nyingi sana, una drive ndinga kali, lakini kama huna amani ya moyo, hivyo vyote ni bure kabisa, kwa sababu kwanza unauzeesha uso ukiwa una amani ya moyo. Hata kama utalazimisha kutabasamu usoni, lakini moyoni unajua kabisa fika kwamba huna amani, jua kwamba utazeeka haraka sana kutokana na stress, lakini pia utashindwa kujitake care wewe mwenyewe. Na naamini hili ninalolizungumza wengi mnafahamu. Mnajua kabisa mkiwa na stress mnashindwa hata kujitake care katika miili yenu, huwezi kuoga vizuri, huwezi kupaka mafuta vizuri kwa sababu stress zimekuzidi katika kichwa chako. So cha kufanya cha muhimu, epuka sana stress. Na unaepuka vipi stress? Make sure unaepuka sana vile vitu ambavyo vinakuletea stress. Kumbuka kwamba amani yako ni ya thamani kuliko kitu chochote kile duniani. So kama kuna kitu ama mtu ambaye anakutia stress, ni heri ukamkatilia mbali na wewe ukaendelea na life yako ambayo itakuwa na amani, furaha, Unawaza mambo mazuri na mapya kila siku, unakuwa na very positive energy ambayo itakusaidia pia wewe kuweza kusonga mbele na kufikiria vitu vipya na vizuri, kumanifest mambo mazuri na makubwa kila siku. Lakini endapo utakuwa na moyo uliojikunja, huzuni, huna furaha, huna amani, basi ujue tu ni kwamba hata mambo yako ambayo unayafanya physically huku, yani unatafuta kazi upati, watu hawakupendi, yani unaona kila kitu kinaenda varaga varaga, basi ujue mambo hayo yameanzia ndani ya roho yako. Roho yako si safi. So make sure unaendelea kutakasa roho yako kila siku kwa kuhakikisha unakuwa na amani, furaha. Epuka kabisa vile vitu ambavyo vinakupa chuki moyoni, vinakudisturb roho yako, sio vitu vizuri. Guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.